TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mtazamaji wetu wa Al-Haajar TV, nikukaribishe katika kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani, na kama tunavyojua kila siku ya Jumatano tunakuwa na kipindi hichi ili kuwaelimisha. Tukumbuke ya kwamba kitabu cha Qur'ani ndiyo mwongozo wetu. Vile vile kitabu cha Qur'ani ni muhimu katika maisha ya kila Muislamu, na kitabu hichi cha Qur'ani ndicho kitabu ambacho mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichopawa. Leo tuko sehemu ya Mwembe Tayari ili kuwauliza wakazi wa eneo hili maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana na sura gani imetaja bismillah mbili, yaani imeanza na bismillahir rahmanir rahim kisha baadaye bismillahir rahmanir rahim ikaja kama aya. Vile vile katika swala la pili tutawauliza wakazi wa eneo hili ni kuhusiana na ni sura gani haina bismillah. Ungana nami wako Abdulrahman Alwi nikikuletea majawabu yao.
TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Ani TV ya thamani
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuanze kwanza na majina yako na ni mkazi wa wapi?
Mimi kwa majina naitwa Hamza Mohamed Mwenye na naishi mitaa ya Majengo.
Majengo. Na hapa pengine unafanya nini?
Hapa ni biasharani
Biashara ya kuuza.
Ya kuuza viatu, maji, soda, mifuko, nguo, jezi, kila kitu.
Naam. Qur'anul Karim ina umuhimu gani katika maisha yetu sisi kama Waislamu?
Qur'ani kwanza ni nuru na ni njia yetu kutuongoza katika dini yetu ya Kiislamu.
Naam. Sasa swali ambalo pengine nitakuuliza kwenye siku ya leo tukimalizia kabisa, ni sura gani Bismillahir Rahmanir Rahim imetajwa mara mbili?
Bismillahirrahmanirrahim imetajwa mara mbili, ni Suratu Luqman kama sijakosea.
Suratul Luqman. Una uhakika?
Kama sijakosea.
Haya. Swala la pili baada ya hapo ni sura gani haina bismillah kabisa?
Sura ambayo haina bismillah ni Suratul Tauba.
Tauba. Una uhakika hiyo?
Hakika kabisa.
Mashallah, hiyo umepata, la kwanza umekosa.
Ya kwanza, hebu nipe jibu.
Hichi kitabu cha Qur'ani kina umuhimu gani kwetu sisi kama Waislamu?
Ni dini ya Kiislamu.
Hii Qur'ani.
Ah.
Haya, sasa swala langu nataka uniambie sura gani ina bismillah mbili ndani yake?
Ikhlas.
Suratul, na ni sura gani pia haina bismillah kabisa?
Ikhlas. Ni Ikra.
Kitabu cha Qur'ani kina umuhimu gani katika maisha yetu sisi Waislamu?
Kitabu cha Qur'ani ni mwongozo wetu Waislamu na ina kila kitu ambacho kinatufundisha kuanzia kuzaliwa kwetu mpaka kufa kwetu, na ndiyo ambayo tutakachoulizwa sisi kesho. Naam.
Naam, katika swala lingine ni kuhusiana na Qur'ani. Ni sura gani ambayo imetajwa Bismillahir Rahmanir Rahim mara mbili?
Ni Suratul Namli.
Suratul Naml. Masha Allah. Swala la pili, ni sura gani haina bismillah kabisa?
Sura ambayo haina bismillah ni Suratul Tauba ikiwa sikukosea.
Suratul Tauba.
Tauba, naam.
Una uhakika na hilo?
Na hakika.
Una uhakika. Masha Allah, mzee wangu amepata maswali yote. Shukran sana kwa kujibu. Kitabu cha Qur'ani kina umuhimu gani katika maisha yetu sisi kama Waislamu?
Kitabu cha Qur'ani kina muhimu, kina mafunzo, kina mambo mingi ambayo kwamba natufunza ndani ya Qur'ani. Na ukitaka ukiwa na pengine na matatizo na manini, pia ukisoma ile dini ya Qur'ani, ukisoma ile Qur'ani hufanikiwa na ukafungukiwa.
Ndio. Naam, shukran sana. Swala la mwisho tukimalizia, ni sura gani imetajwa bismillah mara mbili? Bismillahir Rahmanir Rahim mara mbili. Sura gani?
Sura ilitaja bismillah mara mbili.
Ndio.
Sura na kidogo ni imeni
Swala la pili, naona hilo kidogo limekuchanganya. Ni sura gani haina bismillahir rahmanir rahim kabisa?
Barat.
Hiyo hiyo.
Barat.
Ni sura gani, yaitwaje hiyo sura yenyewe? Umepata, umeanza vizuri, lakini sura yenyewe yaitwaje? Kitabu cha Qur'ani kina umuhimu gani katika maisha ya kila Muislamu?
Qur'ani ni kitabu ambacho kina maisha, kwa sababu bila Qur'ani kwanza we huwa bado hujakamilika kama mwanadamu, iwe ni Mkristo, iwe ni Muislamu, ni Muhindu, kwa sababu kitabu ambacho kenye mafanikio na kenye muongozo ni Qur'ani kushinda vitabu vyote.
Sasa swali langu la kwanza kabisa, sura gani ina bismillah mbili?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ina bismillah mbili. Ni sura gani pia haina bismillah kabisa?
Hakuna.
Kabisa, una uhakika?
Na hakika.
Ni baadhi ya majibu ambayo tumeweza kuyapata siku ya leo, na naona swala hili limekuwa ni lenye kuwatatiza watu wengi sana, lakini majawabu yake ni kwamba sura ambayo imetaja bismillah mbili ni Suratun Naml, na vile vile sura ambayo haina bismillah kabisa ni Suratut Tauba. Baadhi ya Waislamu walipata, wengine walikosa, lakini nia na madhumuni ya kipindi hichi ni kuja kwako kukuelimisha na kukufaidisha na ujue zaidi kuhusiana na dini yetu hii ya Uislamu. Mimi mmekuwa wako Abdulrahman Alwi, nyuma ya kamera akiwa ni Somo. Tukutane wiki ijayo insha Allah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.